KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, karibu sana KASACO Media. Ni kuelekea wiki ya mshike mshike viwanjani kwa siku ya leo. Nimeamua nikusogezee shabiki nguli wa wekundu wa Msimbazi S ya pili kutoka pale zone ya 4 ambao hivi karibuni tunakwenda kuwashuhudia ndani ya dakika 90 za mangamizi dhidi ya Jeshi Ambilombe Majogoo wa kambi. Ni kijana mdogo lakini atakwenda kujitambulisha, lakini pia ni mzoefu wa soka la nyumbani. Kaka, huhali gani?
Safi.
Ama anasemaje?
Salama.
Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Alwende.
Alwende.
Almaarufu anapenda kuniita Zele mtu Yeah.
Zele. Wewe ni shabiki nguli wa S ya pili. Nimekuchomoa hapa ukitazama mechi ya RN Sport dhidi ya FD Maendeleo. Kama shabiki umejifunza nini siku ya leo dhidi ya huu mchezo ambao unaendelea sasa?
Yeah, nilichojifunza ni kwamba nimeona mchezo upo shike shike sana. Kwa hiyo nimejifunza timu yetu ikifanya kama wanavyofanya RN, era ya kwanza itakuwa vizuri zaidi.
Itakuwa vizuri sana.
Yeah.
Na hivi karibuni tunakwenda kuwashuhudia ndani ya dakika 90 za mangamizi, uwanja ukiwa ni huu hapa L ya tatu Baba Juma dhidi ya Jeshi Ambilombe. Kama shabiki unaweza kuzungumza nini kulingana na huu mchezo?
Da, cha kwanza niseme kwanza mchezo ni mgumu brother. Maana mchezo wenyewe hautabiriki. Maana tukiangalia rekodi sisi na Bilombe, rekodi kidogo kama inaendana, ila mchezo hauna utabiri sasa hivi. Siwezi nikatabiri chochote maana mimi so mchezaji, mimi ni shabiki. Ila kitakachotoa maamuzi ni dakika 90.
Okay, kwa hiyo wewe uko tayari kwa lolote litakalopatikana na dakika 90?
Ya, mimi kama shabiki nipo tayari. Maana kwenye mchezo kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo nipo tayari kwa lolote, kwa matokeo yote yatakayotokea.
Okay. Wewe kama shabiki pia ni mpenzi wa soka, unafuatilia soka la nyumbani. Watu wamekuwa wakizungumza kwamba Jeshi Ambilombe ni moja kati ya klabu kubwa ambayo sasa hivi limekuwa sikio la kufa halisikii dawa. Vipi S ya pili wanaweza kapita na ushindi kulingana na vile Jeshi Ambilombe hayupo kwenye kile kiwango bora ambacho tulimshuhudia siku nyingi hapo nyuma?
Ya, kama ulivyosema hapo mwanzo, JH Bilombe ni timu kubwa kambini, timu kubwa zaidi. Hususan pia hata S ya pili nao ni timu angalau ipo vizuri, maana ina vikombe kama viwili sasa hivi. Ila mchezo brother, tuseme kwa sisi S2 tupo vizuri. Ya, ila Bilombe nao wanajitahidi, wapo angalau ya, ila so vizuri sana. Ila mimi kama shabiki, kwa mtazamo wangu ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Ya, ushindi lazima utapatikana.
Yes, na ukitoka nje ya ushabiki, ukiongea kama mchambuzi wa soka, ni mchezaji gani kutoka pale Jeshi Ambilombe ni hatari akielekea katika mlango wa S ya pili au katika namna yote ile kutafuta ushindi? Upande wa Jeshi Ambilombe ni mchezaji gani ambaye unamhofia sana kutoka nje ya ushabiki na kuongea kisoka?
Da, saizi mimi sioni mchezaji ambaye anaweza kaniogopesha kimchezo.
Okay.
Pale JH hamna, wote naona ni wa kawaida. Maana viwango ni vile vile, wachezaji ni wale wale. Japokuwa amesajili, ila da, hamna, mimi sina uhakika kama anaweza kupata bao kwenye lango la SD.
Yes, ni kitu gani kimeongezeka zaidi kwa timu ya S ya pili ambacho kinawapatia matumaini?
Kilichoongezeka ni vijana, vipaji vimeongezeka zaidi, ndio kinatupa matumaini. Pia wanajituma kwenye soka.
Okay.
Yeah.
S ya pili pia ni moja kati ya timu nzuri, imechukua ubingwa mara pili, ikacheza fainali mara tatu. Ni rekodi nzuri na tumemshuhudia na yeye hivi karibuni akiwa kwenye kiwango cha kawaida sana kiasi cha kuangukia kwenye makundi na kuto kuendelea na safari yake nzuri, lakini kwa mara ya kwanza sasa tumemshuhudia tena akiibuka kwa kiwango kikubwa sana. Hii inaweza kuwapelekea kufika hadi fainali au hata mkishia hapa safari yenu itakuwa ni nzuri na hamtojutia.
Ya, kwa safari hii hatuwezi tukajutia, maana tumesogea, hatujaangukia kwenye makundi. Sema jinsi ninavyoona tukifocus, maana hii mechi ni final kwetu. Kama final, yani tukifocus tunafika hadi final, kombe ni lazima. Maana kama watafiti wanavyosema, watabiri wa mpira wanasema kuwa hii ndo final yenyewe. Atakayepita hapa, atakayeibuka mshindi ndo atakaye kwenda kuchukua kombe lenyewe.
Yes, Kwa kumaliza kabisa, toa neno moja la matumaini kwa mashabiki zenu ambao pia wanakutazama leo.
Mashabiki ni watu wetu, ni watu wetu uoga wa kusema kuwa tutafungwa, hamna, ushindi ni lazima. Njoni kwa wingi mkashuhudie mpanange kati ya sisi na Bilombe. Mimi ni shabiki sugu nasema hivyo, msiogope.
Shukrani sana. Bana, ni kijana mdogo lakini mpenzi sana wa soka la nyumbani, lakini pia shabiki nguli kabisa kutoka pale wekundu wa Msimbazi wa zone ya 4 S ya pili. Na nikukumbusha tu ni kwamba 90 za mangamizi zitakwenda kujibu kikamilifu kabisa kutoka hapa hapa uwanja wa L ya tatu Baba Juma Stadium, Jeshi Ambilombe dhidi ya wekundu wa Msimbazi S ya pili kutoka pale zone ya 4. Naitwa Ishara Update, hii ni KASACO Media. Nyuma yupo Seleman Mwamba.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.